Wakorintho wa pili 5:17.
2 Corinthians.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa ni mapya. Nilikwambia mtu anapokuwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Baada ya mtu kuokoka anakuwa kiumbe kipya.
After being born again, you become a new creature.
Ya kale yanapita yanakuwa ni mapya.
All things are past and they become new.
So hauwezi ukawa ndani ya Yesu
So you can't be in Christ
na ukaendelea kuwa na maisha yale yale ya zamani.
and continue living the same life that you used to live.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikwambia kiumbe hiki kinaitwa ni Kainos.
I told you this creature is known as Kainos.
Ni kiumbe kilichoumbwa tena kwa upya. Wokovu sio dhehebu jipya,
Passed away. Salvation is not a new,
wala wokovu sio dini mpya.
even salvation is not a new religion.
Tuna madhehebu mengi ya Kristo.
We have many divisions.
Haitoshi tu kuwa kwenye kanisa la kiroho,
It's not just enough to be in the spiritual church.
hakikisha wewe mwenyewe pia ni wa kiroho.
Make sure you are also a spiritual person.
Haitoshi tu kuwa kwenye kanisa la walokole,
It is not enough being in the born again churches.
hakikisha na wewe umeokoka,
Make sure you are born again.
umefanyika kiumbe kipya, na Yesu anakaa ndani yako, na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, na Yesu anatawala maisha yako, na Yesu anatawala mawazo yako, na Yesu anatawala mwili wako, na Yesu anatawala maamuzi yako.
You have become a new creature. And Jesus lives in you. And Jesus is Lord and Savior of your life. And Jesus reigns your life. And Jesus reigns your mind. And Jesus rules your body. Jesus rules your decision.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya.
Therefore, if he is a new creature.
Kwa hiyo sio wa zamani.
You are not old character that follows.
Tabia za zamani zikikufuata, unaziambia tabia za zamani, kaa mbali na mimi, nimekuwa kiumbe kipya.
You just tell them, leave me alone. I am a new creature.
Uongo ukikufuata,
When lies follows you,
unawaambia uongo, kaa mbali na mimi, mimi ni kiumbe kipya.
stay away from me. I am a new creature.
Kiu ya bangi ikija, unaiambia we kiu ya bangi, kaa mbali na mimi, mimi ni kiumbe kipya.
When the stay away from me. I am a new creature.
Kiu ya pombe ikija, unaiambia wewe kiu ya pombe, mimi ni kiumbe kipya, kaa mbali na mimi.
When it comes, you thirst of alcohol, I am a new creature. Stay away from me.
Waliokujua ni mlevi,
Those who knows you were alcoholics, when they tell you we should buy for you alcohol, you tell me, you tell them.
wakuambia tukununulie pombe, unawaambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Therefore, if any person be in Christ, he is a new creature.
Na mimi nakaa ndani ya Yesu.
And I live in Christ.
Mimi sio wa pombe tena, mimi sio kahaba tena, mimi sio msema uongo tena, kwa maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya.
I am not of alcohol. I'm not a prostitute. I'm a prostitute. Because if any man be in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, they are become new.